Je, nini maana ya neno Krismasi? Hivi ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba hata watu wa Kristo ulimwenguni kote wanasherehekea sikukuu ya Krismasi? Na kama Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, kwa nini watu wanasherehekea sikukuu ya Krismasi? Umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya madhehebu ya Kikristo yamekataa na yanaendelea kukataa hata sasa kusherehekea sikukuu ya Krismasi? Lakini hoja ya mwisho, kama Kristo hakuzaliwa, Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, tuna uhalali au tuna haki ya kuendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi hata sasa? Majibu yote yatapatikana kwenye mfululizo huu wa somo hili. Karibu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV, mimi ni ndugu yako Askofu na Mwalimu-Aurelian Ngonyani. Ni askofu wa kanisa la Kipentekoste la Truth Ministry International. Mimi ni muasisi wa kanisa hilo, lakini pia ni mwalimu wa vyuo mbalimbali vya Biblia ndani na nje ya nchi, kikiwemo chuo ambacho nimekiasisi cha The Truth Bible Institute. Kwa muda mrefu kidogo sikuonekana hewani, na nimepokea maoni mengi, nimepokea maswali mengi, nimepokea jumbe nyingi, watu wakiniomba niendelee. Na hata ukijaribu kuangalia, kufuatilia maoni mbalimbali ya watu kupitia channel hii utakubaliana na mimi, na kuna wengine ambao wamenipigia simu moja kwa moja kuomba niendelee. Lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu nilishindwa kuendelea kwa takriban muda unaokaribia miaka miwili sasa, kwa sababu nilikuwa nikisafiri kwenda kwenye nchi takatifu ya Islaeli, kwenda kwenye nchi ya Misri, kwenda Uturuki, kwenda Italia kwa maana ya Rome, kwenda kwenye nchi ya Jordan na maeneo mbalimbali ya kibiblia, mambo Biblia ilitumika kuandika, na kwenda kujifunza Biblia huko na kwenda kufundisha pia jamii ya watu wa Mungu. Kwa neema ya Mungu sasa nimerudi, nimetulia na tunaanza rasmi kuendelea na mfululizo wa masomo haya. Sasa nimeeleza kwenye utangulizi wangu kwamba tunaingia kueleza nini maana ya sikukuu ya Krismasi. Kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Krismasi? Uhalali wake uko wapi? Kwa nini baadhi ya Wakristo wanakataa kusherehekea sikukuu ya Krismasi? Na naweza nikakuongezea kitu kingine, kuna baadhi ya madhehebu yakiwemo madhehebu ya Kiorthodox hayasherehekei tarehe 25 Disemba, yanasherehekea tarehe 6 ya mwezi Januari. Huu mkanganyiko unatoka wapi? Kwani Yesu alizaliwa tarehe mbili tofauti? Nataka nianze kujibu jibu moja, swali moja baada ya jingine kadri ambavyo tunaendelea. Nilianza kwa kusema nini maana ya neno Christmas, na hii nimeamua kuja nayo kuanza nayo baada ya maombi mengi ya watu kuomba nijibu maswali haya, kwa sababu kumbuka mwanzo nilikuwa naendelea na historia ya taifa la Islaeli, lakini kwa sasa nimeona nijibu kwanza swali hili na maswali mengine mengi ya masomo tofauti tofauti, ikiwemo ile ya kurudi kwa Yesu, dalili zake zikoje na kadhalika. Kisha nitarudi kuendelea na historia ya taifa la Islael. Nini maana ya neno Christmas? Christmas imetokana na maneno mawili kwa maana ya Christ na Mass. Christ kwa Kiswahili ni Kristo, tunatafsiri Kristo. Mass tunatafsiri kama misa au ibada. Inamaanisha neno Christ Mass manake ni ibada ya Kristo. Hiyo ni tafsiri fupi ya moja kwa moja kwamba ni siku ambayo inafanyika ibada ya Kristo. Kwa nini wazee wetu kuanzia karne ya pili kwenda karne ya tatu walisema kwamba wanataka kusherekea Christ Mass, ibada ya Kristo? Ni kwamba iwe ndiyo tarehe maalum, iwe siku maalum ambayo watu au kanisa litaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu huko nyuma kuna sikukuu kubwa ambayo ilikuwa imetangulia, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka au Passover. Yenyewe kwa asili ni sikukuu ya Wayahudi ambayo ilikuwa inamaanisha tarehe yao ya kutoka utumwani Misri kwenda kwenye nchi ya Kanani walipotoka chini ya utawala wa Musa.
kama mwaka 1446 kabla Kristo hajazaliwa. Hiyo sikukuu wa Kristo waliadapti mapema kwa sababu ilikwenda sambamba na tarehe ambayo Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo Wakristo wakaendeleza na Wayahudi wakaendeleza. Kwa hiyo ikawa ni sikukuu moja, lakini upande mmoja ni sikukuu ya Wayahudi kama tarehe yao ya kupata huru kutoka kwa Wamisri. Upande wa pili ni sikukuu ya Wakristo kama tarehe ambayo Bwana na Mwokozi wetu au Mwokozi wao alikuwa amefufuka. Sasa Christmas yenyewe ni tofauti kidogo, kwamba mpaka karne ya kwanza inaisha halikuwahi kanisa lolote kusherekea sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo waliokuja kuiweka sikukuu ya Christmas, nimesema walikuja na hilo neno Christ Mass, kwamba ni siku ya kufanya ibada ya Kristo, siku ya kufundisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kueleza maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo inamaanisha hii ibada ilitangazwa dunia nzima na Papa Gregory kwamba yeye ndiye ambaye, kwamba kuanzia hapo hii siku itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuelezea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, umuhimu wake pamoja na maana yake. Nilikuwa najaribu kuelezea habari ya Christmas. Kwa kumbe tunaposherehekea ni kwamba tunafanya ibada ya Kristo. Naomba nitoke nije hatua nyingine. Hatua ya pili nataka tuangalie, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Kwa sababu swala la Christmas limeeleweka, ni maneno yanayohusiana na Christmas. Tuje kwenye tarehe yenyewe. Tarehe 25 Disemba ni tarehe ambayo kweli Bwana Yesu alizaliwa? Jibu ni hapana. Najua kwa watu wengi watashtuka, kwa sababu tangu utoto tuliozaliwa kwenye familia za Kikristo tunajua tunasherehekea Krismasi kama ndiyo siku ambayo Yesu alizaliwa. Naomba tu nikufungue ufahamu. Mpaka karne ya kwanza inaisha, hakuna kanisa lilowahi kusherehekea Krismasi. Na kwa nini alikuwahi kusherehekea? Hakuna aliyejua tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Hakuna aliyejua tarehe ambayo Yesu alizaliwa. Wayahudi kwenye taifa lao la Islaeli walikuwa na kawaida ya kukeep record, kuweka rekodi za baadhi ya koo ambazo zilikuwa zinatawala, koo za kifalme. Ilikuwa mtoto anayezaliwa wanaweka tarehe zake, wanaweka kumbukumbu ya tarehe yake kuzaliwa. Watu wengine ambao hawako kwenye ukoo wa mfalme, yani ukoo wa kifalme kwa maana ya watawala, walikuwa hawapo. Ikumbukwe wakati Yesu anazaliwa, mfalme alikuwa ni Herode. Herode hata sio Myahudi, sio wa uzao wa Islaeli. Herode alitoka sehemu moja inaitwa Idumia. Idumia ni wapi? Leo iko kwenye nchi ya Jordan, kwa sababu yeye ni wa uzao wa Esau. Inamaanisha kwamba ni mtu wa ukoo wa Esau alikuja kutawala Jerusalem. Alikuwa ni kama mwakilishi au puppet wanaita, alikuwa ni mpambe wa dola ya Rumi. Hii dola ya Rumi ndio ilimweka pale ili aweze kuwa mfalme. Na ndio maana ukisoma maandiko yanaonyesha kwamba Herode aliposikia kutoka kwa Majusi kwamba kuna mfalme amezaliwa, akasema wao, huyu mfalme nendeni mkamuone mahali alipozaliwa, ili mje mnipe taarifa nami nikamsujudu. Nia yake haikuwa kumsujudu. Baada ya malaika wa Bwana kuwaonya Mmajusi, Herode akaenda kuua watoto kuanzia miaka 2 kushuka chini, akijua na Yesu atauawa. Lengo ni nini? Alikuwa anataka kwamba ufalme usiondoke kutoka kwake, na ndio maana alipokufa akamwachia mtoto wake anaitwa Arkelao, akawa anatawala Judea. Antipata alikuwa anatawala jimbo la Samaria, pamoja na Agripa yeye alikuwa anatawala Filipo alikuwa anatawala jimbo la Galilaya. Hoja yangu ni nini? Kwamba Yesu hakuwa mfalme wa dunia. Mfalme wa dunia by that time alikuwa ni Herode. Wakati huo Herode hakuwa anatawala dunia, alikuwa anatawala Islaeli peke yake. Anayetawala dunia alikuwa ni Kaisari Augusto, Caesar Augustus. Nilikuwa najaribu kuweka kumbukumbu sawa. Kwa hiyo hakuna aliyeweka rekodi ya tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Na ndiyo maana hata Yesu mwenyewe hakuwahi kusherehekea birthday, hakuwahi kusherehekea tarehe yake ya kuzaliwa, ila alisherehekea Pasaka. Aliwaambia wanafunzi wake, nendeni mkaniandalie Pasaka. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamisi, maarufu kama siku ya Alhamisi Kuu, kwamba kipindi cha Passion Week, wiki moja ya mwisho ambayo ni wiki ya mateso, Yesu alipotoka Galilaya Pamoja na wanafunzi wake walifika sehemu moja inaitwa Bethania, umbali wa maili 2 kutoka Jerusalem. Walifika pale, walikaa kwa muda wa wiki nzima, kwa maana ya kwamba siku ya Jumatatu asubuhi walikuwa wanaondoka wanakwenda Jerusalem, wanafanya mambo mawili matatu, wanarudi. Siku ya Jumanne wanaondoka wanakwenda, wanarudi. Siku ya Jumatano wanaondoka wanakwenda, wanarudi. Nafikiri wakati mwingine kwa neema ya Bwana nitafundisha nini ambacho Yesu alifanya Judea, kwa maana ya Bethania pamoja na Jerusalem, kwenye wiki hii ambayo inaitwa ni wiki ya Passion, wiki ya huruma ambayo Bwana Yesu ndio alikuwa amekamatwa, amesulubiwa, amekufa na amezikwa. Kwa hiyo ikumbukwe alikula Pasaka siku ya Alhamisi, ambayo alipotoka Bethania kwenye ile nyumba ya kina Martha, Mariam pamoja nyumbani kwa kina Lazaro, alipokwenda Yerusalemu hakurudi tena. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatano yake alikuwa amekuja na kurudi, siku ya Jumanne yake alikuwa amekwenda na kurudi tena. Jumanne asubuhi inakumbukwa kwa tukio moja maarufu sana, wakati anatoka anapandisha asubuhi anakwenda Yerusalemu, aliuona mtini, akaona njaa, akatamani kwenda kula tini. Alipokwenda pale, matokeo yake hakukuwa na tini, akaulani ule mti. Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Fuatilia vizuri maandiko, utakuja kuona siku ya Jumanne aliulani ule mti, na ndio the same day, siku hiyo hiyo alipokwenda hekaluni, ndio siku ambayo aliwaondoa wafanyabiashara hekaluni, akasema nyumba ya Baba itakuwa ni nyumba ya sala na sio pango la wanyang'anyi. Kwa nilichokuwa nataka kuzungumza nini? Kwamba alikula Pasaka siku ya Alhamisi, then akakamatwa usiku wake Ijumaa, akahukumiwa na Pilato Pontio, then akasulibiwa. Aliposulibiwa akafa, akazikwa, na siku ya tatu, kwa maana ya kwamba Wayahudi walikuwa wanahesabu siku zao usiku na mchana, siku ya Jumapili alfajiri akawa tayari ameshafufuka. Na ndio maana Wakristo wanasherehekea Pasaka, hali kadhalika Wayahudi wanasherehekea Pasaka. Wayahudi wanasherehekea kama siku yao ya uhuru, sisi Wakristo wanasherehekea kama siku ambayo Bwana Mwokozi wetu amefufuka kutoka kwa wafu. Swali jingine ambalo nataka nimalize nalo kwa episodi hii kabla sijakwenda kwenye maswali mengine ni kwamba je, ni kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Krismasi ikiwa Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba? Kabla ya kueleza kwamba kwa nini watu wanasherehekea sikukuu ya Krismasi tarehe 25 Disemba, ni vizuri pia tukajua kwa sehemu kwa nini hii tarehe 25 Disemba imetokea. Nimetangulia kusema kwamba hakuna aliyejua tarehe maalumu ambayo Yesu alizaliwa, na ndio maana karne ya kwanza yote hakuna ambaye alisherehekea sikukuu akiwemo Bwana Yesu mwenyewe akusherehekea Krismasi tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo tuangalie kwa nini tarehe 25 Disemba ilitokea. Nataka nikueleze kitu kimoja. Hii siku ya tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku maarufu sana. Siku ya tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku ya Mungu Jua, ilikuwa ni siku ya kusherekea sikukuu ya Mungu Jua maarufu kama Mithras. Mungu Jua maarufu kama Mithras. Huyu Mungu Jua alikuwa ni mungu maarufu sana watoka maeneo ya Uajemi ambayo ni nchi ya Irani ya leo kwenda maeneo ya Iraki ambayo ilikuwa inaitwa Babeli zamani, na hatimaye ikaenea ikafika mpaka maeneo ya Ulaya. Nako walikuwa wanaabudu huyu Mungu Jua. Na huyu Mungu Jua ambaye anaeleza habari zake ilikuwa ni mungu wa kipagani, Mungu Mithras. Ilikuwa wanasherehekea tarehe 25 Disemba. Kwa nini? Ni kwa sababu ilikuwa ndio tarehe ambazo jua lilikuwa linapunguza mwanga wake. Ilikuwa ni kipindi cha winter kwa nchi za Ulaya Magharibi. Kwa kipindi hicho, kutokana na elimu kuwa ndogo, wakaashumu kwamba wanasema Mungu jua alikuwa anazaliwa kipindi hicho, ndio maana jua likawa linapunguza mwanga wake. Kwa ilikuwa kuna baridi, hakuna jua, jua halionekani. Wale waliokwenda nchi za Ulaya wanafahamu hiyo kitu. Kwa hiyo ndicho ambacho kilisababisha wafanye birthday ya Mungu jua. Sasa basi, kufikia kwenye karne ya tatu, mwaka wa 300, karne ya tatu, watu wakakaa na kuanza kujadili kwamba kwa nini Mungu wa kweli, jua la kweli, Yesu Kristo, tusimtafutie tarehe ambayo alizaliwa ili tuweze kufanya birthday au tukaadhimisha tarehe ya kuzaliwa kwake. Kwa naomba ieleweke kwamba mpaka hapo ilikuwa haijulikani tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe ngapi. Kufikia mwaka 336 baada ya Kristo, mwaka 336 baada ya Kristo, kwa mara ya kwanza ilitangazwa tangazo kwamba tarehe 25 Disemba Itaadhimishwa Christmas, tarehe ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa katika dunia kanisa kukubali kusherehekea sikukuu ya Christmas, nimekuambia mwaka 336 baada ya Kristo, ilikuwa ni kanisa la Constantinople. Constantinople ni wapi? Iko kwenye nchi ya Uturuki. Leo hii mji wa Constantinople unaitwa mji wa Istanbul. Kwa pale ndio ulikuwa watu wa kwanza kukubali kwamba wao wataadhimisha tarehe ya kuzaliwa Yesu Kristo kama tarehe 25 Disemba. Lakini tangazo maalum lilitolewa mwaka 380, mwaka 380 baada ya Kristo, na papa aliyekuwa anatawala kanisa zima au anaongoza kanisa zima la dunia kipindi hicho, Papa Gregory, yeye alitangaza kwamba hii ni tarehe rasmi ya kanisa ya kufanya Christ Mass. Hivi wakaanza kubomoa mahekalu yote yaliyokuwa yanatumika kumwabudu Mungu jua, na baada ya kuyabomoa wakajenga makanisa, ili wakisema kwamba Mungu jua anaanguka rasmi na matokeo yake nafasi yake inachukuliwa na Mungu wa kweli. Na moja katika mahekalu maarufu ilikuwa ni hekalu la Mungu jua, lilijengwa na Kaisari Aurelian. Kaisari Aurelian yeye alijenga hili hekalu lake mwaka 227. Mwaka 227 alijenga hekalu, likaja likabomolewa na likajengwa kanisa. Na ikumbukwe kwamba hata wakati linajengwa kanisa kubwa zaidi duniani, lakini sasa nazungumza habari ya miaka 500 iliyopita kuanzia sasa, kipindi wanajenga St. Peter's Basilica, walikwenda wakachimba mlima, ule mlima nao ulikuwa na hekalu la Mungu jua, wakajenga kanisa ambalo linaitwa St. Peter, ambapo walikuja kuweka na wakamzika Mtume Petro hapo kwenye hilo kanisa kwa ajili ya kumbukumbu ya Mungu wa kweli ambaye amefanya replacement ya Mungu jua. Na ndio maana Wakristo wakaanza kukubali kidogo kidogo kwa habari ya kusherehekea sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo hoja hapa sio tarehe 25 Disemba. Hoja iliyoko ni kwamba sasa wamepata siku au tarehe waliokubaliana ili waweze kusherehekea tarehe, kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika maeneo ambayo yalichelewa sana kukubalika sikukuu ya Christmas ni pamoja na Jerusalem, kwa maana ya Israel. Wao wamekuja kukubali mwaka 433 baada ya Kristo, ni miaka mingi sana baadaye ndio wakaja wakakubali watu walikuwa pale kwamba hii sikukuu inaweza ikakubalika. Sasa nilikuwa najibu swali kwamba kwa nini tunasherekea Christmas. Hoja sio tarehe Yesu aliyozaliwa, na hoja sio kwamba sikukuu hii kwamba ni sikukuu ya Mungu jua, kwamba sasa hatuwezi kusherehekea tarehe hiyo, japo wako watu ambao wanakataa kwa sababu ya hiyo sikukuu ya Mungu jua. Nimesema Orthodox wao wameamua kuikataa hiyo siku kwa sababu ni ya Mungu jua, kwa asili yake wanasherehekea tarehe 6 ya mwezi Januari ili kuweza kutofautisha. Kwa hiyo tunasherehekea baada ya kuamua kanisa lote la dunia kwamba sasa tunaitangaza hii tarehe kwamba mambo ya kipagani yanabadilishwa, yanakuja kuwa mambo ya Mungu wa kweli. Mambo ya kipagani yanabadilishwa, yanakuja kuwa mambo ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo masinagogi mengi na mahekalu ya miungu ya zamani yakabadilishwa ikawa ni makanisa ambayo wanaabudu Mungu wa kweli. Majina mengi yaliyokuwa yanatumika na wapagani yakabadilishwa yakawa majina ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo vyombo vya miungu ya kipagani vikabadilishwa kuwa vyombo vya Mungu wa kweli. Nimalizie kwa kusema kwenye episodi ya kwanza kwamba hiyo ndio ilikuwa sababu ya msingi ya wao kuamua kubadili vitu, kwa sababu anasema kama mimi hasa kipindi cha Mfalme Constantine anasema kama yeye alikuwa akimtumikia Mungu jua, amebadilika kumtumikia Mungu wa kweli, kwa nini na vitu ambavyo alikuwa anavitumia kumtumikia Mungu jua visimtumikie Mungu wa kweli? Nikisema vitu, maanake ni kwamba yeye mwenyewe amebadilika, anamtumikia Mungu wa kweli. Hali kadhalika kama kuna jengo mahali lilikuwa bali linabadilishwa linakuwa kanisa, kuna hekalu linaabudu Mungu wa wapagani linabadilishwa na kuabudu Mungu wa kweli. Hiyo ndio ilikuwa concept ya karne ya kwanza. Sasa nitakaporudi tena nitarudi kujaribu kueleza, je, Kuna uhalali wa Yesu kwa kuwa hakuzaliwa tarehe 25 Disemba, kuna uhalali wa watu leo kuabudu, kuadhimisha, kusherekea tarehe 25 Disemba kama kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Huo uhalali upo, legitimacy, legality hiyo ipo. Nitakaporudi nitakuja kuanza kueleza hiyo, alafu then baada ya hapo tutaendelea mbele. Otherwise, I love you guys.